Wa Pilipili Television Online, karibu katika udukuzi wa magazeti, na leo ni Juni 14 mwaka 2017, na upande wa Ramadhani ni chungu cha 19, zimesalia siku 11 kuweza kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Karibu mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online mpaka mwisho wa udukuzi huo, na leo nina gazeti la Mwananchi na Risasi, na upande wa michezo kuna gazeti la Mwana Spoti. Karibu mpenzi mtazamaji. Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, wakati huu wa saa huu na kamatia gazeti la Mwananchi ambapo stori kubwa imeainishwa hapa, JPM aibua waliopuuzwa. JPM aibua waliopuuzwa. Yadaiwa wabunge waliojaribu kupinga sheria ya mikataba ya madini wazimishwa, wanyamazishwa na wengine kuadhibiwa. Wabunge walikuwa waliojaribu kupinga mikataba ya madini wanyamazishwa na wengine pia waadhibiwa. Waloshtuka na mchezo mchafu, kuna picha inaonyesha hapo na inaonyesha na matrilioni ya fedha, mchanga wa madini, sakata hili. Ukurasa namba 5 pia imeainishwa hapa, Acacia wafafanua usajili uhalali wao, wafafanua usajili na uhalali wao, Acacia hao. Ndugai wataja Sumaye na Lowassa, sakata la mchanga ipo ukurasa namba 3 wa gazeti hili. Na ukurasa namba 4, Jaji Warioba Dr. Salim wakaa kimya kigoda cha Mwalimu. Hiyo juu Jaji Warioba Dr. Salim wakaa kimya kigoda cha Mwalimu. Ukurasa namba 2, Mbowe apata janga la tatu, serikali ya haribu shamba. Hiyo pia ipo ukurasa namba 2 wa gazeti hili la Mwananchi ni Mbowe. Rais John Pombe Magufuli, kwani Watanzania hapa tunashindwa kutengeneza smarta yenye temperature 1500 ambayo ndio boiling point ya kiwango cha juu yenye kuyeyusha silver kwenye mabano ikawekwa fedha na kopa kwenye mabano ikawekwa shaba yakawa ya kutosha tu na huko yakawa yanatoka kama maji, alisema Rais Magufuli katika mkanda wa mazungumzo na rafiki zake kabla ya kugombea urais mwaka 2015. Hiyo imekutwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais akizungumza na marafiki zake kabla ya kugombea urais, na akasikika rafiki yake mmoja akisema basi usichukue fomu. Nafikiri alikuwa ameliona hili la sakata mchanga wa madini kuanzia mbali. Hiyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Upande wa gazeti la Mwananchi zimeainishwa stori hizo na kurasa za ndani ni kudukulie mpenzi mtazamaji. Anakuambia Rais Magufuli awafunda wakuu wa mikoa uteuzi wa migogoro ya ardhi. Rais Magufuli, inaonyesha kuna picha hapa inaonyesha wakuu wa mikoa wakijaribu kujadili mawili matatu kulingana na kasi serikali ya awamu ya 5. Huo ni upande wa gazeti la Mwananchi. Nikurusha moja moja katika Mwananchi michezo ambapo serikali yaingilia kati mechi ya Everton FC. Serikali imeingilia kati mechi ya Everton FC, mambo ya Sport Pesa hayo. Hiyo ni mechi ya Sport Pesa, serikali imeingilia kati. Kumekucha, Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima huyo ni mitaa ya Msimbazi. Nafikiri dirisha la usajili bado liko hot kweli kweli, unaweza kaiona hiyo katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi leo kwenye upande wa michezo. Warriors yatoa ubingwa NBA 2017, Durant azoa tuzo ya MVP. Hiyo pia ipo kurasa namba 34, inaonyesha picha ya ushindi. Warriors yatoa ubingwa NBA. Pia katika jisajili tuma game kwenda hiyo mambo ya hongera ya michezo. Na pia kwenye ukurasa namba 35, Wenger agomea Gorillas usajili wa Alexis Sanchez. Hiyo pia Wenger amegomea usajili wa Guardians na alikuwa ni Alexis Sanchez, usajili wake umegomewa na Wenger. Bado dirisha usajili mpaka Ulaya vile vile ni shida. FIFA yatangaza ratiba Confederation Cup. FIFA imetangaza ratiba. Kwenye sport dondoo hapo Tele akaribishwa rasmi London. Silva atua AC Milan kwa euro 38 millions. Hiyo Silva atua AC Milan. Pia tukiingia kurasa za ndani akwambia BMT yasitisha michakato ya uchaguzi TFF, bado michezo. Da Kilimanjaro kucheza nusu finali Umisenta, polisi wajitosa Ndondo Cup. Ya hiyo pia zipo kurasa namba 33 katika gazeti hili la Mwananchi na leo upande wa michezo. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, yani nikukumbushe kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu na kufollow account zetu za mitandao ya kijamii, mfollow MC Pilipili, follow Pilipili Foundation, pia follow Pilipili TV. Moja kwa moja nakamatia gazeti la Risasi ambapo story kubwa imeainishwa hapa, wabongo mchanga wa dhahabu wazidi kuibua. Kuna picha inaonyesha hapa Kelvin Damshay, Brad Gobon, kuna Ambassador Juma Mapachu huyu, na kuna Lecho English hawa kutoka Magharibi, Andrew Faison, Michael Kanyoni, Steve Lucas na Stefan Gabriel. Hawa ni wawekezaji nafikiri hapa. Naona sura ya Mwafrika iko moja hapa, sura ya mtu mweusi. Huyu ni Mapachu naye kumbe yumo, ndio imeainishwa Mapachu naye kumbe yumo kwenye hii safu ya wabongo mchanga wa dhahabu wazidi kuibua mazito. Nafikiri ukijipatia gazeti lako la Risasi Mchanganyiko siku hii ya Jumatano unaweza kaidukua hiyo kwa undani zaidi. Mwigulu awazuia walotoa kusafiri nje. Walotajwa kusafiri nje Mwigulu awazuia. Huyu ni waziri Mwigulu amewazuia ambao wametajwa kusafiri nje. Nafikiri sakata hili Bado haliwezi kuwaacha watu salama. Ni ndani ya kampuni ya Acacia inadaiwa kutupiwa matrilioni. Kampuni ya Acacia inadaiwa kutupiwa matrilioni na watu binafsi. Nafikiri kwenye sakata hili hili la mchanga wa madini, kila mtu alikuwa anajaribu kuangalia namna ambavyo anaweza kujinufaisha yeye labda na familia yake. La pambana funguka Dar es Salaam. Wakati sakata la usafirishaji wa mchanga wenye dhahabu ukifikia patamu baada ya Rais John Pombe Magufuli kukabidhiwa taarifa ya kamati ya pili ya kuchunguza mchanga wa madini, imebaini kuwa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Inaendelea ukurasa namba 3, mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online. Kurasa za ndani, mastaa hawa wanahitaji bakola ya kuna nguo hapa zinaonyesha mastaa hawa kiukweli wanahitaji labda adhabu ya viboko. Naona mwandishi kasema bakola. Hey, Mwapachu naye kumbe yumo, hiyo pia ipo kurasa namba 3. Undani wa kifo cha bilionea Mwanza, undani wa kifo cha bilionea Mwanza ni katika ajali ya moto. Pia kuna kifo cha namna kama hii imetokea nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mtoto naye pia amepata ajali ya moto. Mwigulu awazuia waliotajwa kusafiri nje. Mwigulu awazuia waliotajwa kusafiri nje. JPM tunakuunga mkono sakata la mchanga wa madini. Hiyo ni makala imeandikwa, JPM waungwa mkono sakata mchanga wa madini. Ajitosa ndani ya tsunami kumwokoa mkewe. Hii inakuwa unbelievable, huwezi ukaamini. Imeandikwa hapo, ajitosa ndani ya tsunami kumwokoa mkewe. Msamaria mwema wa ajabu duniani. Msamaria mwema wa ajabu duniani ipo ukurasa namba 5, unaweza ukaisoma hiyo. Nyuki waenda kutoa heshima kwa bosi wao. Nyuki waenda kutoa heshima kwa bosi wao. Unaweza kuona namna gani nyuki wameenda kutoa heshima kwa bosi wao. Ipo ukurasa namba 5 gazeti hili. Wakati bado unapumua, jipe matumaini, ipo siku utafanikiwa. Ni makala. Makala imeandikwa na Amlan Kaima, hiyo ipo kurasa namba 4 gazeti hili la Risasi ya Risasi Jumatano. Basi shemu usiliamshe dude, hiyo ni hadithi chombezo na katuni, hiyo ukurasa namba 6 wa gazeti hili la Risasi, shemu usiliamshe dude. Raha uwanja usiwe na kichaka. Raha ya uwanja usiwe na kichaka ni makala hiyo imeandikwa na Shangingi, imeandikwa mwandishi wa makala hii ni Shangingi, anakuambia raha ya uwanja usiwe na kichaka. Kwenye upande wa tiba na kwa chakula, kwambia mafuta ya nazi kwa fangasi ukeni. Mafuta ya nazi haya yanatibu fangasi ya ukeni, imeandikwa na Hamida Hassan, mwandishi wa makala hiyo. Pia inaonyesha hapa Mr Blue kuelekea Idi Mosi. Mr Blue atatisha, inaonekana hapo tayari shamla shamla za Idi Mosi zimeshaanza kuandaliwa. Upande wa mambo ya burudani haya, Dar es Salaam tupo mbele nafikiri. Koleta ampiga mkwala mumewe. Koleta yule mahiri mwigizaji wa Bongo Movie ampiga mkwala mumewe. Matumaini ahofia ndoa yake uzeeni. Matumaini yule mwanadada mchekeshaji anayofia ndoa yake uzeeni. Naona baada ya kuona umri sasa unasogea na ikiwa bado yeye labda anaona kama bado hivi karibuni hawezi kuiendea ndoa. Steps waigomea mahakama ya inaonyesha picha hapa ya Wastara Juma. Steps waigomea mahakama, unaweza ukajipatia gazeti hili ukaona kinamna gani Steps waigomea mahakama. Kidoa ateswa na upweke. Kidoa Salumu ateswa na upweke baada ya kukaa muda mrefu peke yake. Wala watu walivyotafuna watoto wangu, wanangu, hiyo pia ipo kurasa namba 11 ni simulizi. Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nimehitimisha na gazeti hili la Risasi leo Jumatano. Nikuhusie kwamba ni kila siku tunadukua magazeti asubuhi, na pia safari hii tumekuja pia na zawadi. Hapa kuna kitabu cha MC Pilipili, kitabu cha maisha ya MC Pilipili. Umu yapo maswali yote ambayo ulihitajia kumuuliza MC Pilipili, basi yameainishwa katika nakala hii. Jipatie nakala yako, hivi punde itakuwa mtaani kwako. Nikusie mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, uendelee kusubscribe YouTube channel yetu, mfollow MC Pilipili, follow Pilipili Foundation, follow Pilipili Studio na Pilipili TV. Asante.